Habari za jioni.
Safi. Introduce yourself.
Yeah, my name is Osmond Soka, natokea St. Augustine Mwanza.
Ehe, unatufanyia nini leo?
Ndio. Mimi nafanya stand up comedy.
Ha, Osmond. Osmond, unajua wewe ndio comedian wa kwanza. Nisipocheka.
Usikamie sana sasa.
Uko tayari kunichekesha?
Yeah, I'm ready.
Kweli?
Yeah.
Twende kazi.
Na really habari bro?
Na safi.
Asante.
Safi.
Kwema. Mambo vipi jamani? Mko poa? Ja tuanze haraka haraka maana mnajua milioni 10 ni nyingi. Unajua wazee, zamani brother zangu alikuwa ananiambiaga, oh Dodoma kuna omba omba, oh sijui Dodoma nini. Mimi nikaona brother anasingizia Dodoma. Juzi nikiwa nakuja Dar, kabla ya hii nilikuwa nakuja Dar. Nilipofika Dodoma wanauza mahindi dirishani yale, oh mahindi bro, oh mahindi mahindi. Nikanunua hindi la jero. Nimenunua hindi la jero, naanza kula tu, aliyeniuzia akaniambia bro nivunjie basi. Are we serious here? Alafu sio hivyo, unajua first year wazee, first year wamekuja chuoni, alafu first year sometimes wana matusi ya reja reja. Juzi kati hivi niko chuoni hapo nimeingia mgawani na kula, nikaagiza walidagaa na limirinda likubwa. Nikiwa nakula pale nikasikia wale first year wanasema, "He, huyu fundi ujenzi atamaliza hicho chakula kweli?" Kweli. Alafu sio hivyo, unajua kuna nyimbo nilisikia nyimbo ya Rapture, ametoa nyimbo yake anaimba like ile Lisa. Mimi sikuhuzunika kwa sababu Rapture yale mambo aliyataka peke yake. Yaani uwezo ukatuma 500,000 afu mtu akakwambia nitakuja jioni. Unakujaje jioni? Unajua 500,000? Ile 500,000 ingetakiwa ifate ghetto wazee. Ile 500,000 ingetakiwa ifate ghetto. Alafu unajua eti anamtumia, yani unaambia eti nikutumie. Yaani ingetakiwa ifate ghetto alafu apigwe Kiswahili baadaye. Alafu sio hilo tu, unajua tuongelee kuhusu hili. Unajua mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia, mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia anakuja yani kama an experienced moment in the family. Hakuna mtu ameshawahi kuexperience mtoto wa kwanza kwenye familia. Ni sasa na mtu ananunua gari la kwanza. Mtu ananunua gari la kwanza anaweza akawa anaenda Mbezi mwisho akakupa lift hadi Kibaha. Gari la kwanza hilo. Gari la kwanza ni gari fulani hivi ambalo mtu akishalinunua anatamani kuambia bro nimenunua gari. Lakini haizi kukwambia kwamba gari ni langu. Kuna vitu atakuja navyo tu kwamba ujue mwamba kanunua gari. Ushaelewa? Anakuja mnaokoa zenu kijiweni, mnakula zenu story. Oh mwanangu, siwafichi mani, maisha yamepanda bei sana. Lita mafuta ya kupikia sasa hivi ni 6,000 wazee. Jamaa anarukia huko na story zake. Oh machali mnaongea nini wanangu? Nyie hamjui petroli ndio kila kitu wazee. Petroli lita sasa hivi inakimbilia 2700 wazee, yani ukiwa na 10 upate hata lita 4. Petroli ndio kila kitu. Petroli ndio kila kitu. Kuanzia lini? Mimi kwanza nimezaliwa sijawahi kununua petroli. Kwa nini unaniambia mimi petroli ni kila kitu? Alafu na hilo gari la kwanza pia linakuwa na much attention. Yaani gari la kwanza ndio lile gari lazima likaoshwe kaosh, lipakiwe kivulini. Gari la kwanza. Sijui mnanielewa gari la kwanza? Yaani linakuja na much attention. Yaani ni sawa na mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia, anakuja na much attention. Yaani unakuta mama anampeleka mtoto wake clinic. Hakuna mvua wala hakuna jua, kuna kali kama wingu. Mtoto kawekwa kwenye mbebeo, mwavuli hapa. Baba, tunafika sasa hivi. Baba usilie. Huyo ni mtoto wa kwanza. Yaani huyo ndio mtoto wa kwanza anakuja kwenye familia wazee. Yaani mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia, kwanza anafanya wazazi wake wote wanakuwa watoto. Yaani huwezi ukakuta picha ya mtoto wa pili, yaani ujauzito wa photoshoot wa mtoto wa pili. You are not that special. Mtoto wa pili sometimes anasaulikaga hadi jina, unakuta baba amekaa hapo utasikia, we nani? Nani? Mtoto wa pili huyo wazee. Oye, asanteni kwa majina naitwa Osmond Soka. Asanteni sana.
Ehe, tumuulize Chief Judge, umecheka hujacheka?
Ah, unajua mimi mpaka nicheke.
Ehe. Ukawa unajizuia.
No, all I can say is I'm not going to be mean. Today I'm not being malicious, you know what I'm saying? But all I can say is yes, I love the fact that you have a good stage a connection with the audience.
Yes,
You have that. Na pia your outward demeanor. You have this comic thing about you.
Thank you.
But all I can say is I need you to tickle my belly. You know, you have to tickle my belly. Yani mimi yani mpaka nicheke jamani.
You tickled.
You have to tickle my belly bwana. Yani I don't want to, sitaki kutumia nguvu kama naitafuta sana.
Yes.
Yeah.
But the fact that you have a good connection na audience yako, that's a plus.
Thank you.
Lakini nahitaji sasa ufikirie kwamba kuna wazee, kuna vijana. Kama mimi ni mzee, so huyu mzee atacheka. Yaani nahitaji next time ukija unichekeshe mimi. That should be your target, me to laugh.
Thank you, madam. Okay, madam.
Thank you.
Shikamooni majaji. Happy New Year. Mmependeza. Kwa majina naitwa Osmond Soka, nafanya stand up comedy, natokea Mwanza, St. Augustine University. Unajua wazee, sikia, unajua I really wish na natamani sana yale gharama za mahusiano sasa hivi mtaani ingekuwa ni kama gharama za mahusiano yetu shuleni. Wazee, shuleni kwetu ulikuwa ukiwa na 3,000 wewe ni danga. Yaani 3,000 wewe ni sponsor. Yaani hiyo 3,000 ulikuwa unaweza ukaanzisha ligi ya maandazi, maana maandazi yalikuwa yanauzwa 50 moja shuleni kwetu. Kwa hiyo ukinunua 100 ni mawili. Maandazi ya 3,000 ni ndoo kubwa. Ni ligi ya mpira hiyo. Yaani wewe ni tajiri. Alafu unajua by the way, pia shuleni mapenzi ya shuleni kwetu yalikuwa very cheap. Yalikuwa marahisi sana kwa sababu ulikuwa ukiwa na 3,000 unaweza ukamnunulia mpenzi wako zawadi. Zawadi ya kwanza ya mapenzi shuleni kwetu, ya kwanza ilikuwa ni kadi za mapenzi. Zile kadi zilikuwa ni za Valentine, zinauzwa 500. Kadi ni ya mapenzi ile inapiga mlio wa Christmas. Yaani unafungua kadi unaisoma, dear one, you know I love you. Ukifungua unasikia ding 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 ding. What? Alafu kitu cha pili ilikuwa ni lollipop. Na pia ilikuwa inakujaga pale shuleni, unatokea muda mrefu hamjamuona discipline master anaongea parade. Hamjamuona kama wiki mbili wiki tatu. Ghafla siku ya Jumatatu utasikia any other announcement? Utasikia I have one announcement. Good morning school. How are you? It's been a very long time hatujaongea. Let me make it in Swahili ili hadi form 1 wanielewe. Form 1, shuleni tumekuja kufanya nini? Shuleni tumekuja kusoma. Ila kuna wengine shuleni wamekuja kuanzisha familia. Anataja jina moja moja pap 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 pap. Jina langu linasahaulika Osmond Soka. Anakuja huko madam fulani hivi anaitwa Madam Kashingo. Osmond Soka njoo baba. Nguli wa mapenzi shuleni tungekusahau, pita mbele. Sasa mkiwa mnaingia staff pale kuna namna. Mkiwa mnaingia staff unapishana mpenzi wako anakuambia mimi nimekuruka na wewe ukifika kaniruke. Unaambia fresh. Unaambia fresh mimi nakuruka. Sasa tatizo ukishafika pale shuleni pairs. Ukifika pale shule pale staff unakuta kuna karaundi kamechorwa. Unasimama pale. Walimu kwanza wanakuconfuse kabla hajaanza kuuliza swali. Hiyo suruali ni ya shule baba. Hujavaa hata tai. Wewe ndio headmaster eh? Tunaomba mishahara baba. Ukiwa unajaribu kujitetea, kuna madam mwingine anainukaga huko na bado hujatusalimia, tunalingana sio? Afu hiyo ndio kesi inavyokuwa staff. Afu kuna kesi moja staff pale shuleni, ulikuwa kesi zingine zote unaweza ukajitetea, lakini kuna kesi moja shuleni huwezi ukajitetea. Jumatatu asubuhi umeandikwa swali speaker. Huwezi ukajitetea my friend. Kwa sababu kuna namna hata kwenye kujitetea lazima utaongea Kiswahili. Teacher anakufuata unamwambia sir, no me I was not sir nini, anakuambia kneel down first. Piga magoti. Okay, what's your problem? Sir, this leader found us in the bathroom. Then he was telling us that sikuelewi, ongea Kiswahili. Sikuelewi, sikuelewi. Sir, alitukuta bafuni. Akaanza, okay, you are speaking Swahili, go there. Afu ukiachana na shuleni wazee, kuna kitu kimoja jeshini. Hivi hapa na Lugalo ni mbali? Hivi kuna namna ukinyolewa kwenye saluni zingine unaweza ukamlalamikia kinyozi umenikosea.
Lakini huwezi ukanyolewa jeshini ukamkosoa. Yaani akimaliza kukunyoa hata kama amekosea lazima utamwambia tu mkuu, umeninyoa kikomando. Afu sio hapo tu, afu kumwambia kwamba amekunyoa vibaya huwezi ukamwambia tu umenyoa vibaya, lazima umpe comment fulani nzuri, lakini fundi uboreshe ofisi. Sio hivyo. Afu juzi kati nikawa napita tena hospitali za jeshi. Nimekuja kugundua kama kuna mtu anaumwa mpeleke hospitali ya jeshi, anawahi kupona. Kwa sababu hakuna mtu analazwa hospitali ya jeshi anadeka. Yaani unaweza ukaingia hospitali ya jeshi ukaambiwa shusha suruali nikuchome sindano, ukavua hadi shati. Hapo ni jeshini. Afu kitu kingine ukiachana na huku jeshini, kitu kimoja hichi hapa, unajua mimi hapa hivi na mama yangu tunapendaga kuangalia sana TV. Siku yetu kwa tunaangalia taarifa habari, back in the days hapa nyuma kuna mafuriko yalitokea Marekani, hadi gari la 50 Cent lilikuwa limeonekana limezama. Mama yangu sasa akiwa amelala anakuja kushtuka katikati ya taarifa habari, na kipindi hicho hicho ndo kulikuwa kuna mafuriko jangwani. Mama yangu anakuja kuamka katikati ya habari, anasikia kwamba gari ya 50 Cent imezama, ananiulizaje, na 50 Cent naye anakaa jangwani? Thank you, that was my time. My name is Osmond Soka. Asante.
Narili ulikuwa unacheka sana vipi?
Ah, leo ukajipanga kidogo. Leo umejipanga Osmond.
Asante.
Ukilinganisha na last time today umeweza kutuburudisha. Ulianza kidogo low but leo umejipanga. That's all I can say leo. Umeweza kuja na content ambayo imeweza kuwachekesha watu na kuwaburudisha.
Asante.
Yeah, keep it that way, man.
Asante.
Madam vipi? Hujaguswa? Sijaona ukicheka. Au ndo ukaksi?
Jamani. No, why would you say that? Osmond, right?
Naam.
No, he has amazing flow and he was consistent with his flow, meaning he knew from point A to Z, meaning ilikuwa ina kichwa, mkia, body, unaelewa eh? Lakini ndio hivyo. So basically, ndio nacheka sasa hivi, yani ndio sasa hivi, yani ndio nimeprocess kila kitu sasa hivi ndio nacheka. Unaona it's funny. No, he was funny. No, seriously. As long as unajua end of the day a comedian, eh? A comedian. Yani wewe the fact that what comes out of your mouth flows with your body language. Yani mwili wako unaendana na mdomo wako na combination ya audience. So that's a plus, unanielewa eh?
Thank you.
Na kibongo bongo kiukweli, wanapenda hayo mambo. Ko fresh tu yani.
Thank you.
Fresh tu.
Mami unamaliza?
Bongo bongo, mnapenda sana hizo.
Unasemaje mami?
Aya, but Chief Judge anakuja kumaliza. Osmond, nakumbuka last time tulikwambia ongeza ongeza jokes kidogo na nini. I think ni kitu ambacho umekifanyia kazi na ndo matokeo yake haya leo. Leo kidogo hatukuwa na zile break za kucheka, cheke kidogo tutulie. Leo kidogo umejaribu yani kutuvunjisha mbavu kidogo. Kwa all the best yani, umetisha.
Thank you, thank you.
Yes, unyama.
Asante.
Okay, mimi nasema silaha yako kubwa ambayo inabidi you make sure unaitumia mara kwa mara ni connection between unachokiongea na namna ambavyo una connect na audience. Yaani ile body language inatufanya tucheke hata kama hujakuwa na kile kichekesho ambacho ni kikubwa hivyo. Leo kidogo umejitahidi kuconnect vichekesho, lakini jaribu kuconnect zaidi vichekesho visiwe vina katika katika katikati katikati.
Sawa sawa.
Leo umejitahidi compare na siku nyingine.
Sawa sawa.
Poa poa.
Asante.
All right.
Thank you.
All right.
DJ, ipeleke mbele afu pause kwanza. Mambo vipi jamani? Good evening judges. Kwa majina naitwa Osmond Soka, nafanya stand up comedy. DJ, mpigie nyimbo. DJ unaniharibia kazi. DJ.
Wazee, hebu shika sasa. Wadada wa Bongo wakiwa wanacheza hii nyimbo nimewakubali sana. Lakini kuna sehemu moja wanani disappoint kwenye kukohoa. Kukohoa na kuoga konde wazee. Ila sasa ikifika swala zima la hapa. Wazee, afu unajua mtu aliyeni influence mimi kuingia kwenye mahusiano alikuwa babangu. Maana kuna namna mamangu alivyokuwa anamwandaga babangu, alikuwa anamwandaa vizuri hadi nasema na mimi si nikue tu. Maana baba hata hajarudi huko mbali, utasikia mama anauliza, ushamwekea babako maji ya kuoga? Kuku ikichinjwa, kidari paja ni lake. Na akija amechashiba huko kwa mchepuko, akifika tu pale, akila jiwe kijiko cha kwanza tu, nani kapika uwali? Ndo amchambuage mchele siku hizi eh? Huu mchele mmeununua Mwanza? Mbona una mawe mengi hivi? Afu na pia nilipofika sasa chuoni nikachelewa kuingia kwenye mahusiano, nikaingia kwenye mahusiano mwaka wa tatu. Nikaingia kwenye mahusiano na first year. Unajua kuachwa kwenye mahusiano inauma. Lakini kuachwa kwenye mahusiano na first year inauma zaidi. Maana kuna namna unajiuliza amenichukuliaje huyu? Afu sio hivyo, na pia kabla ya hivyo kuna nikapata mama nyingine ya diploma. Wazee, kudate na mama ya diploma nayo ni kazi. Yaani unaweza mkao mko geto ghafla saa 8 ya usiku, nataka kwenda hostel. Saa hizi. Afu na pia sio hivyo, unajua babangu pia ni mtu ambaye alikuwa haniamini mimi, hajawahi kuniamini kabisa. Kipindi matokeo ya form 6 yanatoka, akaniuliza, vipi ushaangalia matokeo ya form 6? Nikamwambia bado baba. Akaniambia, angalia nishaongea na mjomba wako pale polisi upate nafasi. Nikaangalia nikawa nimefaulu. Na pia nikiwa na babangu nasafiri, babangu hajawahi kunipa hela ya kula. Unajua ukiwa unasafiri afu una hela ya kula, kuna namna mkifika sehemu ya kula afu una 5,000 na kule chips zinauzwa 6,000, unaweza ukala kama unafanya tangazo. Unakula apple na energy kama unafanya tangazo. Afu kuna namna sasa mmefika, kama mnatoka Moshi, mmefika Mombo, mmenunua vitu vya kula. Unajua kuna namna mpo kwenye basi una hela ya kula, watu wamenunua chips zao wanakula, afu basi lina AC limefungwa madirisha. Kuna namna unaweka earphone masikioni ili usisikie harufu, lakini harufu ya chips kuku inakuwa kali kuliko mziki. Yaani harufu ya chips inakuzidi. Kwa hiyo afu sasa mnaweza mkatoka pale mkaondoka. Mmeondoka, watu wameshakula wamemaliza. Mnakuja kufika Chalinze, mtu anafungua chips kuku Chalinze. Afu na pia sio hiyo, unajua babangu naye kama kwenye basi anipi gari hela ya kula, naye pia kuna namna anakuwa sana mchoyo. Siku yetu tumetoka naye hospitalini, tunatembea tunaenda nyumbani, tumefika sehemu anauza vyakula, akaniuliza vipi, unasikia njaa? Nikamwambia ndio baba, tembea haraka haraka tukale nyumbani. Afu nikamuuliza baba kweli? Afu na pia unajua ukiwa chuoni mitihani ya sapu na special ni mizuri, lakini kuna namna ni mibaya. Ulishakuwa unafanya sapu ukosee uingie kwenye rumu ya special. Kuna namna mtihani ushaanza, dakika 10 zimepita, rumu imetulia, kila mmoja ana answer sheet. Madam atakufuata, kaka samahani, unafanya mtihani gani? Nafanya sapu ya French. Ah, sapu ya French sio huku, ni ile venue nyingine kule. Bora amalizie hapo, anasimama mbele yako. Attention everyone, this is not room for supplementaries. Wenye sapu wote tunaomba waende venue ile kule. Tatizo sio madam walivyosema hivyo. Tatizo ni wewe unavyoanza kutoka kwenye venue, kuondoka. Umkute DX yuko ndani na anafanya special na sapu. Sasa mi kama ex wangu wazee ananisemaga, kama juzi alinikuta akaniona nimekonda. Alivyoenda kunisimulia kwa marafiki zake hadi nikaonekana mchawi. Yani shoga yangu nimekutana na soka kakonda, kakauka. Yani shoga yangu angekuwa ni ng'ombe angechinjwa tusingepata supu. Yani huyo ndo ex wangu. Sasa ukiwa unatoka kwenye venue ya special, wewe unafanya sapu.
Kuna namna hadi kiti kinakusaliti unaonekana huna akili kabisa. Ile muda kiti unakirudisha nyuma uondoke, kiti kinapiga kelele ko. Ukiwa unaondoka watu wanasema kweli hana akili yule. Si unaona? Kiti kinamshinda. Afu sio hivyo, afu pia mkiwa mnafanya hii mitihani, usiombe Mungu mnafanya, afu first year wanafanya registration. Mnafanya sapu na special. Kuna wale walimu lecture fulani wanakuaga mashababi kichizi yani. Unakuta kasimama kwenye hii ndio venue ya sapu, hii ndio venue ya registration. First year wako hapo nje. Lecturer aliyesimama pale mlangoni utasikia wale waliopata sapu za French huku, waliopata sapu huku. First year huko wanaangalia, he, wale wakaka ndo hawana akili wote hivyo. Mbona wako smart hivyo? Hiyo ndio chuo kinavyokuaga. Alafu pia mamangu ni mtu fulani hivi ambaye nikikaga naye mimi huwa nafurahia. Sasa juzi nilikuwa kwenye msiba wake mwaka jana. Nikiwa kwenye msiba, kuna tamaduni wazee zinaweza zikatuponza. Kama mimi ni Mchaga, Wachaga wakiwa wanakupa pole au wanakupa baraka, anakutemea mate. Sasa mimi mamangu amefariki, mimi ndo mtoto wa mwisho. Kila mbibi akija pale nyumbani, anauliza, kale katoto ka mwisho kako wapi jamani? Akinifuata sasa ananikuta nimekaa huko. Jamani pole, utapona baba, usiogope, njoo njoo. Yaani mpaka namalizia kupewa pole zote, nilikuwa nishaoga. Yaani nilikuwa huku ndani, nikafika tu ndani nikabadilisha nguo nikarudi. Asanteni kwa majina, naitwa Osmond Soka. Asanteni sana.
Na mimi pia nimekuona ukiperform mara nyingi. Content yako ya leo kidogo ilikuwa confusing kidogo, lakini you are meant to do this. Fanyia kazi tu content yako hiyo. The last one uliofanya previous ilikuwa noma sana kuliko hii.
Asante.
Ilikuwa noma. Kwa hiyo ni you are good at this, lakini just work on your content, panga vizuri. Leo umeona kuna muda in the middle hapo ndo umeweza kuburudisha watu vizuri kuliko ulivyoingia.
Ndiyo.
Just work on that.
Asante.
Yeah, kwa kujazia tu content ziko vizuri. Isipokuwa content zinaenda back and forth. Yaani unaenda huku, unaiacha, afu unarudi tena huku, unaitafuta kitu ambacho unaweza ukafanya ukazileta zile link za content zote kama za baba zingekuwa zimejipanga, unamalizana na baba unaenda kwa X, unaenda kwenye issue nyingine. Ingekuwa ina sound vizuri kwa sababu mtu anakuwa anafanya follow up vizuri na anapata kicheko mpaka mwisho. Kwa sababu mimi nimeenjoy ulipokuja kuingia kwenye X. Kutoka kwenye X umeingia shule, umeingia shule mpaka umemaliza. Na pale ndo ulipoua. Si ndio? Yeah, so vitu unavyo.
Asante.
Ni namna tu ya kucheza navyo na kuvipangilia, na hichi kipaji ni cha kwako. Sema jinoe, endelea kujinoa, na kwa sababu kwenye mashindano tumefika sehemu mbaya ile mbaya, na kuna comedian nafikiri kama wanne. Kwa hiyo acha tuone nakuaje huko mbele.
Sawa.
Haya.
No, actually, you've done an exceptional job of creating your own style, all right?
Yes.
But I think let's put emphasis kuna hiyo flow of sequence, au sio?
Ndiyo.
The flow. You can't go from A, B, C, D, Y, Z. No. You need to have a flow of sequence, a flow that makes sense. That's my only advice to you if you make it to the next level. That's all I can say.
Thank you. Wazee, mambo vipi jamani? Maisha yanaenda kasi kweli. Yaani sasa hivi unavaa suruali ya mtoto, t-shirt ya mtu mzima. Unajua nilikuwa nimekaa nikawa nafikiria Mfalme Solomoni angekuwepo sasa hivi, angeumizwa kwenye mapenzi, angesikiliza nyimbo gani? Na ungemkuta amekaa ghetto, umesema umetoka bila zangu. Amekaa ghetto. Alafu pia kuna wasanii wawili hapa. Unajua mimi naomba niwaulize. Hivi jina lako, ukiumizwa kwenye mapenzi wewe unasikilizaga nyimbo gani?
Nasikilizaga nyimbo za blues za masikitiko zile.
Kweli. Maana mimi ningeshangaa sana kama eti uumizwe kwenye mapenzi uanze kusikiliza gusa. Kweli?
Bora hata Narili angeweza akasikiza waina waina we.
Gusa.
Afu pia tukiachana na wasanii tuende kwenye mada moja hivi. Unajua kuna watu watafika mbinguni ila sijui wataongeaje na Mungu. Wasanii. Keisha peke yake aliimba mwenyewe, uvumilivu umenishinda baby I love you. Haikupita muda, nimechoka. Nimechoka. Kwa nini unanidanganya? Aliyataka peke yake. Na wengine ni mapresenter akina Le Patron. Hivi unajua wakiwaga pale wanasikiliza ile msanii underground ameleta ngoma yake. Unakuta ngoma yenyewe ni singeli. Ile ukisikiliza haujui ni singeli au hip hop. Unajiuliza hii ngoma vipi? Lakini sasa Le Patron anavyokuja huko. Oya mwanangu, ngoma kali, umetisha sana. Kwanza ukiachana na mziki mwanangu, kitu gani kingine unafanya?
Patrol!
Afu ukiachana sasa na mapresenter, YouTubers wenye channel za YouTube. Juzi nilikuwa napita pita YouTube, nikakuta pale chini imeandikwa Sadio Mane ashindwa kujizuia kwa Diamond. Nikasema fresh, afu sasa nikajiuliza YouTubers wangekuaga enzi za zamani za kina Mfalme Sulemani. Alafu ukute kuna habari na trendi, Yakobo amepigana na malaika kumdai baraka. YouTubers wanapokuja na hiyo litaito lao hapo, malaika anusurika kufa. Kazi kweli. Ila hii kazi ya kuchekesha watu mkicheka hivyo na enjoy. Ila kuna siku chuoni huko nimewaita wanangu wa darasani, wauni wa mtaani, nikamwambia mimi leo nawachekesha wanangu. Njoeni pale darasa fulani. Wakaja. Alafu mimi ndo nilikuwa na perform wa mwisho, sasa mimi ndo star of the night. Nafika pale naangalia hivi kwanza, wakainuka watu kama saba wakaondoka. Nikasema safi. Nimepiga joku ya kwanza, joku ya pili, joku ya tatu, watu wananiangalia. Nikamshuhudia mtu mmoja anaangalia clip ya Mkojani, alafu anacheka mimi. Mkojani anasema ng'ombe wewe. Asanteni kwa majina, naitwa Osmond Soka. Asanteni sana.
Well, first of all, lovely entrance. Unajua when you can capture our attention from the moment you entered and made your presence, that was really, really awesome. I love the fact that your concentration, whether people are laughing, you still stayed kwenye script yako. Unajua hukuyumba. And that's what makes you a professional. And that's how it's supposed to be done. Au sio, eh?
Thank you.
So ukisema unacheke, una panic, unaanza kuhangaika, no. So you know what, sweetheart? You were born to do this.
Thank you.
Hey!